Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na wenzetu wale ambao bado hawajapata neema ya kuwamo katika Uislamu, leo tuna swali moja jepesi sana katika mwendelezo wa maswali ambayo tunakuja nayo hasa kwa wenzetu wasiokuwa Waislamu hususan Wakristo, na tunawauliza kuhusu mashaka yetu ndani ya Biblia, vile ambavyo tunaviona katika Bible ambavyo wao kwa miaka mingi wamekuwa wakitutafsiria tofauti. Sisi tunavileta kwao na tunahitaji watupe tafsiri sahihi sasa, kwa sababu wakati tuliokuwa nao ni wakati wa uwazi na ukweli, na vitu vimekuwa wazi sana na vinapatikana kwa ukaribu zaidi. Leo tutasoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 18. Kuna ufafanuzi tutautoa pale, lakini kuna swali pia tutaliweka mezani, na kwa mtu ambaye ana uwezo wa kulijibu swali hilo tutamkaribisha. 18:18 Kumbukumbu la Torati, andiko linasema ni Mungu sasa anamwambia Musa kwa niaba ya wana wa Israeli, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Aya fupi sana, na hii itatosha kuuliza swali tunalotaka kuliuliza leo. Kawaida manabii watakatifu wa Mungu wamekuwa wakitabiri, yani wakizungumza utabiri. Nabii anayetangulia anamtabiri nabii atakayekuja baada yake. Sasa kuna shida katika kufahamu. Mwanadamu wa kawaida hawezi kupata hicho kibali cha kutabiri, kwa sababu kule kutabiri kwa manabii inakuwa ni wahai, yani wanaoneshwa, kuna maono wanayapata, wanaoneshwa na ndio wanafanya hilo tendo la kutabiri. Kwa hivyo nabii anayetangulia anatoa maelezo. Sasa utabiri kawaida huwa hautaji jina, kwa sababu yule anayetabiriwa anakuwa hajazaliwa bado. Mara nyingi utabiri unakuja kwa ishara, yani unazungumzia mahali, hali na zile sifa za yule ambaye anatabiriwa. Sasa hapa Musa anafanya utabiri, lakini kutoka kwenye maelekezo ya Mungu mwenyewe kwamba Mungu anasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa. Nitawaondokeshea, maana yake baadaye kuna nabii atakuja miongoni mwa ndugu zao, na huyo nabii atakuwa mfano wa Musa. Hapa vitu vya kuzingatia ni vitatu tu. Cha kwanza, nabii atatoka katika ndugu zao, nabii huyo atafanana na Musa. Utabiri katika aya hii si tunausimamia kwenye maneno matatu au maeneo matatu. Cha kwanza, anayetabiriwa ni nabii. Cha pili, atatoka katika ndugu zao. Cha tatu, huyo nabii atakuwa mfano wa Musa. Sasa Wakristo wengi aya hiyo wanapoitafsiri wanasema kwamba aliyetabiriwa hapa ni Bwana Yesu, lakini kuna vitu haviko sawa katika maelezo hayo. Cha kwanza, si kweli kwamba imani ya Kikristo inaamini kuwa Yesu ni nabii. Maanake Wakristo wao hawaamini kuwa Yesu ni nabii, isipokuwa kama watakuwepo wachache na wanaweza wakajitokeza watudhihirishie, watuambie kwamba sisi hatuamini kuwa Yesu ni Mungu na tunaamini kuwa Yesu ni nabii. Hawa watakuwa Wakristo ambao wamesogea mbele sana katika maarifa, wamesogea mbele sana katika kujitambua. Kwa hivyo wa kwanza anayetabiriwa hapa ni nabii. Sharti la huyo anayekuja baadaye awe nabii. Jambo la pili, nabii huyu atatoka miongoni mwa ndugu zao, miongoni mwa ndugu zao. Sasa kwa wale ambao wanasema nabii huyu ni Yesu wanakosea, kwa sababu Yesu awe nabii kama Waislamu tunavyoamini, lakini bado hatokani na ndugu za wana wa Israeli, anatokana na wana wa Israeli. Na lau Mungu angalikusudia nabii huyu atakuwa miongoni mwa wana wa Israeli, basi asingesema nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Angesema nitawatolea nabii miongoni mwao, nitawaondokeshea nabii miongoni mwao, nitawasimamishia nabii miongoni mwao. Lakini Mungu amesema atamleta nabii miongoni mwa ndugu zao. Sasa hapa nataka nifumbue kidogo, alafu baada ya hapo nitaliachia hewani ili wanaokuja kutoa majawabu watoe majawabu. Nafumbua vipi? Wana wa Israeli wao kama wao walivyo, wana ndugu zao.
Hao ndugu zao ni kina nani? Soma katika Galatia sura ya 4 mstari wa 21. Paulo anasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Maana imeandikwa, Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa muungwana. Yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, maana hawa ni kama maagano mawili. Shikilia hapo, hawa ni kama maagano mawili. Wale ndugu wawili ndio maagano mawili ya unabii ambao Mungu atauendeleza duniani mpaka siku ya Kiyama. Maana yake kutoka katika wale watoto wawili ndio manabii watatoka kwao mpaka kiyama kinasimama, hakutokuja nabii nje ya uzao wao. Watoto wale wako wawili, Ismaili na Isaka. Maana yake Ismaili na Isaka ni ndugu wa baba mmoja mama wawili tofauti. Ismaili na Isaka ni ndugu. Isaka alizaa watoto wawili, Esau na Yakobo. Yakobo akazaa watoto 12, Raubeni, Isakari, Naftali, Gadi, Asheri, Yuda, Manase, Benjamini, Yusufu, nani, watoto 12. Ismaili akazaa watoto 12, akina Kedari, akina Tema, akina Mibsamu, akina Duma na wengineo, watoto 12. Nitakupa mfano ambao pengine utakuwa mwepesi sana. Wewe unaitwa Alphonse, una ndugu yako umezaliwa naye, ima baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja, yeye anaitwa Godfrey. Sasa Alphonse una watoto wako watano, Godfrey ana watoto wake saba. Mtoto wako mmoja akimuona mwenzake anasema huyu ni ndugu yangu, lakini watoto wako wote wale watano, bwana Alphonse, wakikaa pamoja wanasema sisi ni ndugu. Ikifika hatua wao sasa wanawatafuta ndugu zao. Ndugu zao watakuwa kina nani? Ndugu zao watakuwa ni watoto wa Godfrey. Kwa hivyo mtu akija akasema nyinyi watoto wa Alphonse chakula chenu mtakula kwa ndugu zenu, maana yake hawa watatoka watakwenda kwa watoto wa Godfrey. Mungu amesema nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, yani wakusanye wana wa Israeli wote waweke pamoja, alafu watafute ndugu zao. Sasa ndugu zao ni kina nani? Paulo amefafanua kule juu ya watoto wa Ibrahim, anasema hawa ni maagano mawili, hawa ndio ndugu. Kwa hivyo watoto wa Ismaili wanapowatafuta ndugu zao ni watoto wa Isaka, na watoto wa Isaka ambao baadaye wakaja kuwa watoto wa Yakobo au wana wa Israeli, wanapowatafuta ndugu zao ni watoto wa Ismaili, wale ndio ndugu zao. Kwa hivyo Mungu anaposema nitawaondokeshea hao wana wa Israeli nabii miongoni mwa ndugu zao, maanake ndugu zao waliokusudiwa pale ni watoto wa Ismaili. Sasa nahitaji Mkristo mmoja aje aniambie kutoka kwa Ismaili, kutoka kwa uzao wa Ismaili, nabii gani aliyetokea dunia inamfahamu leo ambaye andiko hili lilimkusudia ni nani? Lakini tunahitaji watu ambao wana maarifa ya kutosha katika eneo hilo. Jambo la tatu, Mungu anasema huyu nabii ni mfano wako wewe Musa. Hapa ndio namalizia swali langu na linakamilika. Wanaosema nabii aliyetabiriwa hapa ni Yesu wanatukosea, hasa wafuasi wa vitabu vitakatifu. Yesu hafanani na Musa kwa namna yoyote ile. Nitatoa vigezo vichache. Cha kwanza, kile kile ambacho mwanzo nilikizungumza, Musa alikuwa nabii, lakini Wakristo hawaamini kuwa Yesu ni nabii. Kama wanaamini Yesu ni nabii, si Mungu, si mtoto wa Mungu, ni nabii. Wajidhihirishe leo, wajidhihirishe leo, waje waseme wazi ili tuweze kufahamu kama wao wako na imani ya namna hiyo. Jambo la pili, Musa alizaliwa kwa baba na mama. Yesu hakuzaliwa kwa baba na mama, lakini kuna mtume wa mwisho Muhammad amezaliwa kwa baba na mama. Musa alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Yesu mpaka anaondoka duniani anapaa mbinguni ana miaka 33. Maanake hiyo miaka 40 katika umri wake wa maisha ya dunia hakutimiza. Muhammad alipewa utume akiwa na miaka 40. Musa alioa. Yesu mpaka anaondoka duniani hajaoa. Muhammad alioa. Musa alikuwa na watoto. Yesu kuoa hakuoa, maanake hakuwa na watoto pia, lakini Muhammad alikuwa na watoto. Musa alipigana vita. Yesu hakupigana vita. Muhammad alipigana vita. Musa alipewa kitabu chenye sheria, amri na hukumu. Muhammad alikuwa na kitabu chenye sheria, amri na hukumu. Yesu kitabu chake kilikuwa ni cha habari njema tu, hakikuwa na sheria, amri wala hukumu. Musa alikufa kitandani.
Muhammad alikufa kitandani, Yesu mpaka leo bado hajafa. Tunakubali atakuja, atakufa, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwa maelezo haya kwamba nabii atatoka katika ndugu za wana wa Israeli, yani wana wa Ishmaeli, lakini pia sifa za nabii mwenyewe zinaendana 100% na mtume mwingine tofauti na Yesu. Tunahitaji Wakristo wa kweli, wa kweli katika maandiko, mkiwa mnamuogopa Mungu na mnajua heshima ya maandiko haya matakatifu. Nabii aliyetabiriwa anayetoka katika ndugu za wana wa Israeli mfano wa Musa ni nani kama si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Biblia pia imethibitisha si Yesu huyo. Hii ni moja katika maswali ambayo tunakwenda nayo. Tumesema yapo 50, haya yatakuwa yanakuja, na wewe endelea kuyafuatilia kwa kusubscribe channel yetu, utayapata ya maswali yote kwa ukamilifu wake inshallah. Allah tujalie afya na uzima, tuendelee kuleta ujumbe huu na watu waendelee kupokea mafundisho matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.